Isaiah 48, 12 and 13. Isaiah 45, 48, 12 and 13. Na niombe. Baba, ni asanti kwa hii fursa, kwa ajili ya neno lako Mungu wa rehema. Nitumie kama chombo chako, nitasema wastahili, nitasema watukika, watoto wako Mungu wa rehema wakifundishwa wasikie mfalme amani. Mungu Baba, wacha sifa zikurudie mfalme amani. Sisi tunahitaji tu baraka zako Mungu wa rehema. Kumbuka kuinuliwa kuabudiwa ni kwako mfalme amani. Mungu Baba, nisionekane bali uonekane, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Nimesema Isaiah 48, 12 and 13. Nitasoma. Atĩrĩrĩ we Jakubu, ta thikĩrĩria, o nawe Isiraeli, o we ũrĩa njĩtĩte rĩ, ta thikĩrĩria. Niĩ nĩ niĩ Ngai, na nĩ niĩ wa mbere, o na ningĩ nĩ niĩ wa kũrigĩrĩria. 13. Ĩĩ ti-itherũ moko makwa nĩmo marire gĩtina gĩa thĩ, nĩmo marire gĩtina gĩa thĩ, nakuo guoko gwakwa kwa ũrĩo nĩkuo gwatambũrũkirie matu marĩa mairũ. Hĩndĩ ĩrĩa ngũmeta-rĩ, nĩ kũrũgama marũgamaga o hamwe. Nirudie mara tena. Atĩrĩrĩ we Jakubu, ta thikĩrĩria, o we Isiraeli, o we ũrĩa njĩtĩte-rĩ, ta thikĩrĩria. Niĩ nĩ niĩ Ngai, nĩ niĩ wa mbere, o na ningĩ nĩ niĩ wa kũrigĩrĩria. 13. Ĩĩ ti-itherũ moko makwa nĩmo marire gĩtina gĩa thĩ, nakuo guoko gwakwa kwa ũrĩo gũgĩtambũrũkia matu marĩa mairũ. Hĩndĩ ĩrĩa ngũmeta-rĩ, nĩ kũrũgama marũgama o hamwe. Ati mtoto wa Mungu, sikiza siku ya leo, aliye juu zaidi, yeye ndiye Jehova, na yeye ndiye aliumba mbingu na dunia peke yake. Wakati anaita mawingu inasimama. Nataka nikwambie siku ya leo, mtoto wa Mungu, wacha kununuanga uoga. Hakunanga mtu hata mmoja analala mbinguni asubuhi anateremka hapa duniani. Haleluya. Jehova ndiye aliumba kila kitu, na ila tu yeye, hakuna Mungu mwingine. Yeye tu ndiye Mungu wa kipekee. Watu wamefika mahali wanaonanga kama Mungu ni wao. Mkikosana na mtu anakwambia dada, utaona. Mkikosana na mtu ameokoka anakwambia dada, barikiwa. Nataka nikufungue macho asubuhi ya leo, mtoto wa Mungu, nikwambie ukweli, ati hakuna mtu analala juu mbinguni asubuhi anateremka hapa duniani, hata mimi mwenyewe. Na kila mtu ahofie Jehova. Yeye tu ametuambia tusikize vizuri sana. Yeye tu ndiye aliumba dunia na mbingu peke yake, hata ile mawingu. Nani anaweza niambia mwisho wa mawingu ni wapi? Haleluya. Nani anaweza niambia ile kijiji imefika mbinguni iko wapi? Nani anaweza niambia ni kwa nini dunia imekalia maji? Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, hofia Mungu na wachana watoto wa Mungu, sababu Jehova peke yake ndiye wa kuhofiwa na ndiye wa kuheshimiwa. Yeye ndiye aliumba mbingu na dunia akiwa peke yake, na dunia akaweka juu ya maji. Unapata watu wengine wanakustua, wanakuuzia uoga, ni kama Mungu analala kwao. Haleluya. Mkikosana na mtu anakwambia dada, utaona. Mkikosana na mwingine anakwambia mimi najua kuomba. Mwambie ukweli, ndugu, haulaagi mbinguni asubuhi nateremka hapa duniani. Haleluya. Mwambie dada, sio kumaanisha nalaga mbinguni asubuhi nateremka hapa duniani. Jehova tu ndio wa kuheshimiwa, Jehova tu ndio wa kuhofiwa, lakini huwezi kuwa unauzia watu wengine uoga. Watoto wa Mungu waombaji, ukikosana na wao utaangalia uone kama dunia itaisha.
Wanahusia mpaka washirika uoga. Ukikosana kidogo na pastor, anaanza kukuhusia uoga. Nataka nikwambie my friend, hakuna mwenye analala mbinguni asubuhi anatamka hapa duniani. Haleluya. Mimi kitu najua ni moja tu, ati Jehova ndiye aliumba mbingu na akaumba hii dunia. Hakuna mwenye asai niambia mwisho wa mawingu ni wapi. Na sababu tukiwa hapa tunachukianga Asia ni mbali sana. Tukiwa hapa tunasikianga UK na UN ni mbali sana. Hapo mbele ya UN kuna ukuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mbele ya Asia kuna ukuta. Asifiwe Bwana. Hii mawingu sababu imekaa kama sufuria. Huko mwisho ni wapi? Nani anajua? Nani asaienda? Hapo mbele ya Malaysia unataka kuniambia ni ukuta iko? Haleluya. Nguvu za Mungu ni nguvu za maajabu, na watu waheshimu Mungu, watu waogope Mungu mwenye aliumba dunia peke yake. Hata ukuwe scientist, usome geography yote na history yote, hautaelewa Mungu. Inafika mahali wanasema dunia ni mzunguko. That means that ukienda upande huu utatokea upande huu. Hakuna kitu kama hiyo. Nataka nikwambie my friend, Jehova ndiye aliumba Mungu, ndiye aliumba dunia na nguvu zake na uwezo wake akiwa peke yake. Kuna one time nipata mtu mmoja akaniambia ati uso wa Jehova bado umeangalia kuna waka jua. Akianza mgongo kuna kuwa na giza. Akaniambia wakati Amerika kuna giza, ati Jehova anakuanga ameonyesha mgongo wa Amerika. Haleluya. Akaniambia wakati Kenya kuna mwangaza, ati anakuanga ameakisa nini? Ameangalia Kenya. Nataka nikwambie my friend, hakuna mwenye anajua mwisho wa hii dunia na hii mbingu, lakini Jehova mwenyewe ndiye anajua. Mwisho wa hii plot ni pale kuna boundary, na mwisho wa Kenya kuna boundary. Mwisho wa dunia, mtoto wa Mungu, iko wapi? Upatange mtu akikwambia ati yeye mwenyewe hakuna mahali anaweza mpeleka, yeye ni muombaji. Mwambie my friend, hakuna mwenye anaaga mbinguni asubuhi anatamka hapa duniani. Aache kukusia uoga. Jehova mwenyewe ndiye ameambia wana wa Israeli ati yeye ndiye aliumba dunia na mbingu peke yake kwa mkono yake. Wewe hajajiuliza maswali kutoka Malaysia kwenda hapo mbele huko ni wapi? Haleluya. Kutoka Mediterranean Sea na huko mbele ni wapi? Hii mawingu sababu na kuanga imewekwa imeshika juu, imeshika na njia gani? Haleluya. Watoto wa Mungu, hofia Mungu mwenye hiyo ukuu wote. Mungu ni wa milele na milele, amina. Na ile kitu amepanga kwa maisha yako, hata washikane mikono, hata wakatae, my friend, utapokea. Asifiwe Bwana. Kila kitu iko na mwisho, mtoto wa Mungu, lakini Mungu ana mwisho. Mungu alikuweko wakati wa Elisha, ako siku ya leo. Mungu alikuweko wakati wa Noa, ako siku ya leo. Ile maji iliua watu wakati wa Noa iko hapa duniani tu. Haleluya. Hii maji sababu inatiririka day and night, inaendanga wapi? Utukufu wa Mungu na ukuu wa Mungu hakuna mwenye anajua. Haleluya. Sababu ukuu wake sio kitu naweza taja kwa mdomo yako, lakini ukuu wa Jehova ni wa milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ati Jehova akasema yeye ndiye aliumba mbingu na mkono wake, na akaambia Yakobo, wacha nirudie mara tena, akaambia nani? Yakobo, ati yeye peke yake yeye ndiye Jehova, na ni wa kwanza na ni wa mwisho. Kwa hivyo hata wewe ukipita hakuna Mungu mwingine atakuja. Hata wakati wa Noa Mungu mwenye ako siku ya leo ndiye alikuwa. Hata wakati wa Musa Mungu alikuwa kwa siku ya leo ndiye alikuwa. Hata wakati wa Yesu Kristo, wakati alitumwa hapa duniani, Mungu alikuwa hiyo siku, ndio ako siku ya leo. Utukufu wake na ukuu wake haujulikani. Haleluya.
Nataka nikuulize swali my friend. Sababu Jehova ndiye aliumba hii dunia na kaumba hii mbingu. Ile mbingu imeshikwa na nini? Zile vikiki ameweka zimeshika wapi? Upatanga mwanadamu akiuzia watu wengine uoga, ati yeye mwenyewe ni muombaji. Mwambie akina Daudi walikuwa, mwambie akina Paulo walikuwa, mwambie akina Yoshua walikuwa, na sasa hawako. Kwa hivyo wakuheshimiwa na wakuabudiwa ni Mungu peke yake. Haleluya. Ndiye aliambia Yakobo ati sikiza kwanza, mimi peke yake ndiye Mungu. Asifiwe Bwana. Hata kuna wakati niambia ndugu mwingine, nikamwambia my friend, whatever I know, hata hii dunia hakuna nafasi ya shetani. Haleluya. Aliambia teremka hapa duniani atafuta wafuasi wake, lakini bado ako kwa dunia ya Mungu. Asifiwe Bwana. Hata ukataa huu Mungu, mtoto wa Mungu, hata ukataa kumtumikia, hata utoroke, bado utatoroka kwa nchi yake. Hata ukufe, bado utashikwa kwa nchi yake. Na ndio aliambia Yakobo asikize kwanza, ati yeye peke yake, yeye ndiye Mungu. Akaambia Yakobo, sikiza, mimi peke yake ndio niliumba ile mawingu naona, na wakati naita inasimama. Sasa saa hii amesimamisha mawingu, unaona ikitembea, amesimamisha, ameita. Wewe hata kuita mtu mmoja asimame hauwezi, lakini kila wakati unastua watu kwa maneno ya kinywa chako, ni kama unataka mbinguni peke yako. Nataka nikwambie my friend, hofia Mungu na uheshimu Mungu, na ukiongea jambo lolote na kinywa chako ujue ile mbingu iko na Mungu, muumba wa mbingu na ulimwengu akiwa peke yake. Aliambia Yakobo hakusaidiana. Hii mjengo tukiangalia wale watu wamejenga mahala hapa ni wengi sana, na ni mjengo tu, lakini Jehova worldwide aliumba akiwa peke yake, ndio akuheshimiwa na kuabudiwa. Kwa hivyo mtoto wa Mungu ukijua hivyo, wacha kuhusia watu wengine uoga, wacha kuonyesha wewe unaenda mbinguni kuomba na tunaamka asubuhi, wacha kuongea matope ukiwa mbele ya macho ya Bwana. Yeye ndiye aliumba mbingu na kaumba ulimwengu. Wakati anaita ile mawingu inasimama. Hiyo ni nguvu yake na uwezo wake. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, nasikianga wakati Jehova amepeana mvua nchi ya Kenya, unasikia mpaka Asia kuna mvua kubwa sana. Na ni yule tu Jehova. Haleluya. Unasikia kuna upepo ulikuwa umekuja mkubwa sana, tsunami. Unasikia hata Asia ilikuwa na ni yeye peke yake. Haleluya. Kwa hivyo wakati naenda kuongea maneno ya Mwenyezi Mungu ama Mungu mwenyewe, mtoto wa Mungu muheshimu na umuogope, sababu yeye ndiye aliumba mbingu peke yake. Hata wewe hakusaidiwa na mtu kusema usaliki. Asifiwe Bwana. Atakaambia Yakobo yeye peke yake ndiye wa kwanza na wa mwisho.